A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: A'udhu billahi minash shaitani ar-rajim wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala rasuluna al-karim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah hatta yakuna abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi. Wa fi hadithin wa fi matnin akhar: kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluna al-karim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo katika mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu masala ya tabia na maadili mema au maadili na tabia njema katika Uislamu. Maadili na tabia njema katika Uislamu tunaita ni akhlaqu za Kiislamu, ni adabiyat, ni ethics za Kiislamu, na ni alqiyam wal mabadi ya Kiislamu. Kipindi chetu cha leo ni mwendelezo wa utangulizi wetu katika masala ya kiakhlaq. Mazungumzo yetu ya mara ya mwisho yalikuwa juu ya nature na nurture, mjadala uliokuwepo baina ya wataalamu mbalimbali wa kisekula. Tumeeleza kwa kirefu juu ya misingi ya fikra zao na tukamalizia kwa kuona kwamba wataalamu mbalimbali na baadhi yao tuliwataja wamefikia hatima ya kusema kwamba nature, maumbile, kama vile sababu za kurithi, zina mchango katika tabia za mtu kumfanya awe na tabia fulani. Lakini kuhusu nurture, kwa maana ya maingiliano ya kijamii na jamii inayomzunguka, mazingira anayoishi mtu, na yenyewe vile vile yana mchango katika tabia za mtu kumfanya awe katika tabia fulani. Lakini conclusion ilikuwa kwamba sababu za kijamii na maingiliano, socialization, kuathiriana kitabia, zina nafasi kubwa sana kuliko sababu za kimaumbile. Na hapa ndipo tulipozungumza vile vile dhana ya biology is destiny. Tukasema kwamba ikiwa tutaamini kwamba kuna tabia ambazo haziepukiki, ni za kimaumbile, zinatokana na jinsi zako na cells zako zinazojenga ubongo na sehemu nyingine, ni tabia za kurithi, lazima tuzungumze suala la aljabriya, fatalism, kutenzwa nguvu, na lazima tuzungumze kuhusu adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa mtu ambaye maumbile ndiyo yamempa tabia fulani, na alikuwa hana namna ya kuweza kuleta mabadiliko. Haya tuliyadokeza katika mazungumzo yetu yaliyopita. Nakumbuka kwamba tulikomea katika kuelezea neno fitra ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia katika Qur'ani mahala pengi. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo fatara kwa maana ya khalaqa, fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha kwa maana ya khalqatuhu allati khalaqa an-nasa alaiha, yale maumbile yake aliyowaumbia watu. Lakini je, maumbile, fitra kwa maana ya maumbile ni sawasawa na nature ambayo Kiarabu inaitwa at-tabia? Bila shaka tunaweza kutumia neno nature katika neno fitra, lakini sio nature ile, kwa sababu kule katika nature, kwa wale wanaozungumza kuhusu nature hawazungumzii upande mmoja tu kwamba ni negative side au positive side, kwamba ni swala ijabi au salbi, ni tabia chanya au hasi anazozirithi mtu, bali wanazungumza uwezekano wa kuwa na tabia nzuri za kuzaliwa au tabia mbaya za kuzaliwa, yani za kurithi. Lakini tunapokuja katika Uislamu tunazungumza kuhusu fitra, hatuna maana ile. Tunazungumza kwamba ile khalqatullahi ni kule kuumbwa katika maumbile ya kumtambua Mungu. Kwa hivyo kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa katika binadamu kinazaliwa katika kumtambua Mungu. Tumesema katika binadamu kwa sababu ya hadithi yenyewe, lakini si kwamba anayemtambua Mungu binadamu tu, na tumeonyesha uwezekano wa maana ya kuwa vile visivyokuwa binadamu vinamtambua vipi Mungu, ni kule kuishi katika system iliyowekwa na Mungu, mfumo uliowekwa na Mungu, bila kukiuka ule utaratibu. Kitu kile kiko katika ibada. Sasa ibada yenyewe ni kwa kutenzwa nguvu, ni karhan au kurhan au kwa khiari yao, hilo ni swala jingine. Lakini tunafahamu kwamba mwenye khiari ni binadamu, malaika hawana khiari katika kumwasi Mwenyezi Mungu au kumtii. Binadamu na majini ndio wanatakiwa imma wanatakiwa wamtii Mwenyezi Mungu, lakini wanaweza imma wamtii au wamuasi. Sasa fitra katika matamshi ya Kiislamu, msamiati wa Kiislamu, msamiati wa Kiqurani, ina maana maumbile ya kumtambua Mungu hapa. Sasa kumtambua Mungu tu haitoshi, wala haijakusudiwa hilo tu, ni kwamba kule kumtambua Mungu ni kutambua yale ya Mungu. Kwa hivyo kullu mauludin yuladu alfitra, maana yake fitra yake ni ukweli, uaminifu, upendo, ukarimu, ushujaa na sifa zote ambazo ni nzuri, ndio fitra yenyewe, ndio kumtambua Mungu kwenyewe. Kwa hivyo kumtambua Mungu ni kutambua yale ya Mungu anayoyakubali na kuyapokea. Ndipo tunapozungumza kwamba suala si nature tu, ni nature ipi, ni asili ipi, ni maumbile yapi? Ni maumbile mazuri ya kutambua vizuri. Hiyo ni fitra ya binadamu, sio zao la jamii, mazingira anayokulia binadamu. Kwa maana hii kwamba fitra ndicho kitu anachozaliwa nacho binadamu, ndio ukarimu alomkirimu Mwenyezi Mungu binadamu, ndio asili yake, lakini atabadilika uwezekano, kwa sababu swali litakalofuata ni kwamba kwa nini mbona watu wanakuwa waongo? Hiyo ni kuamini kwamba uwezekano wa kubadilika upo, ule uwezo wa kufanya mabadiliko upo, yawe ni negative au positive, yawe ni mabadiliko chanya au hasi, salbi au ijabi, yote hayo yanawezekana. Sasa katika hali kama hii, Tumtizame Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali. Katika hadithi moja matni yake inasema hatta yakuna abawahu, mpaka ifikie wawe wazazi wake wawili, huyu aliyezaliwa, mpaka ifikie wale wazazi wake wawili wafikie mahala yuhawidanihi, wamtoe katika fitra wampeleke katika alyahudia, au yunasiranihi, wampeleke katika nasrania. Lakini matni ingine inasema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu. Fa inaonyesha kipindi kifupi baada ya kuzaliwa, na ndipo tutakapozungumza kwa kirefu katika masala ya malezi na mtoto. Fa abawahu yuhawidanihi, basi wazazi wake wawili wanamtia katika Uyahudi, maanake wanamtoa katika fitra, katika yale maarifa ya kweli. Au yunasiranihi au yumajisanihi, au nasrania, au katika majusi, watu wanaoabudu moto. Kwa hivyo anakuwa ametoka katika ile fitra. Nini maana hii role ya wazazi wawili katika hadithi ya Mtume? Inamaanisha mchango wa socialization, mchango wa mazingira, mchango wa makuzi anayokulia mtu. Tena Mtume hakuthibitisha tu mchango wa hivyo, bali kwa hadithi hiyo Mtume anathibitisha kwamba huo mchango wa socialization, kama walivyogundua baadaye wasiokuwa Waislamu katika wataalamu tuliowataja, kwamba huo mchango wa socialization katika kudevelop behavior za mtu, katika kuinfluence behavior za mtu, kushawishi aina fulani ya tabia, unaweza kuovershade na kushinda ile nafasi ya maumbile ya fitra ya asli. Anaweza kutoka katika fitra. Hilo ndivyo. Kwa hivyo kuna tabia ambazo si za Kiislamu. Ukila riba pengine umekwenda katika Yahudia, innamal bai'u mithlu riba, ndio principle zao, na wana mchango mkubwa sana katika kuasisi riba. Na tutaona sisi katika vielelezo namna ambao hata mapapa wa zamani waliwazungumza vibaya kuhusu masala ya riba na kuasisi dhana ya riba. Hawakuanza jana, walianza hata kabla ya wakati wa Mtume, na wakati wa Mtume ndio waliokuwa wakifanya kazi ya riba kwa kiasi kikubwa, biashara ya riba ile. Sasa mazingira ndiyo yanatufanya tuone kwamba hakuna uchumi bila riba, lakini si kweli kwamba benki inaweza ikaendeshwa, haiwezi kuendeshwa bila riba. Uchumi wa dunia hauwezi kusimama bila riba, bali ni mindset yetu, ni namna tulivyokulia, ni mazingira tulioandaliwa. Sasa hii ina maana kwamba kama tutakavyoona kwamba mtoto unapomzaa akawa ni kijana mdogo, hajui kusema uongo kwa sababu haendi kinyume na fitra, hajui kuiba, ni shujaa, haogopi. Lakini wewe ndio unaitengeneza uoga kwa mtoto. Pindi mtoto anapokataa kunywa uji, ukamtishia dude kwamba anywe, la sivyo dude litamkamata, litamdhuru. Huo unakuwa ni wimbo wa kila siku, aogope ili anywe uji. Una develop tabia ya uoga kwa mtoto, anakulia nayo, hatimaye anakuwa muoga. Mtoto anapokuwa hataki kunywa uji, kisha ukamtishia kwamba kama hanywi utampa mwenzake, nimpe fulani, nimpe, kisha unatishia ili ujenge tabia ya choyo kwake kwamba akubali kunywa ile ili yule mwenzake asipate. Kwa hivyo hata kama hapendi kunywa uji, lakini anywe tu, kwa sababu asipokunywa mwenzake atakunywa. Hayo mazingira umeyatengeneza wewe, unamjengea choyo ya kunyima wenzake, hata kama kile alichokuwa nacho hakihitaji, lakini hatoi. Kwa hivyo usishangae akiwa mtu mzima ana nguo za ziada, lakini hatoi nguo yake hata asiyoivaa, hata ile ya zamani hayuko tayari kutoa, anaitoa kwenye sanduku, anaitizama, anairudishia.
Na kuna watu hawana nguo, lakini yeye haitumii na pia kuitoa hataki, kwa sababu anaona akimpa mwenzake atapendeza sana. Haya hayakuanza ukubwani, yanaanza kule tangu malezi. Vile vile wewe ndo unayemwambia akamwambia yule anayegonga mlango kwamba baba hayupo, ili hali anakuona upo. Kwa hivyo unamfundisha kusema uongo. Sasa katika hali kama hizo, sisi kama Waislamu tunakubali kwa mujibu wa hadithi ya Mtume mchango wa mazingira katika kujenga tabia nzuri au mbaya. Lakini tunatofautiana na wenzetu katika suala la nature, kwamba nature wanaoizungumzia sio fitra tunaoizungumzia sisi. Nature wanaoizungumzia ni maumbile ya kurithi, ambayo maumbile yale yanaweza kuwa ni mabaya au mazuri. Si tunazungumzia fitra kwa maana ya msukumo wa Mungu unaomwelekeza katika mazuri kimaumbile, na ni ilhamu. Ilhamu ya Mwenyezi Mungu ni ule mwongozo usioonekana wa siri. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kwa hivyo kaipa nafsi Mwenyezi Mungu ilhamu, utambuzi wa kujua mema yake na maovu yake. Ni aya ya Qur'ani. Kwa hivyo kutambua mema na maovu, kujua ukweli na uongo, kujua ushujaa au kupenda ushujaa na kuchukia uoga ni sifa ya kimaumbile, ni fitra ambayo Mwenyezi Mungu alhama al-insana ma'rifataha fahmaha. Tumepewa ilhamu, ufunuo, mwongozo na Mungu kwa namna ya kighaib kufahamu jema na ovu. Na ndiyo maana kwamba mtu ambaye hajafikiwa na mtume, hajapata kitabu wala mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nabii wala mtume wala rajulun risaliyu, mtu yoyote tu muballigh, mtu huyo ataulizwa kwa akili yake. Ndio masahaba wengine wakiulizwa, bwana unakwenda na kutuma huko unapokwenda, mtume akiwauliza ukipatwa na jambo fulani utafanyaje? Anasema nitaangalia kitabu cha Mungu kinasemaje. Haya basi, kwenye kitabu hakuna, utafanya nini? Sahaba anasema nitatizama kauli ya mtume inasemaje. Hukupata kauli ya mtume utafanyaje? Ajtahidu, nitafanya ijtihadi kwa kutumia akili yangu nilopewa na Mwenyezi Mungu. Na tutaona roli ya akili vile vile. Kwa hivyo mtume anamwambia nenda sawa sawa, kwa sababu akili imepewa ilhamu ya kufahamu mema na maovu. Hivi ndivyo Qur'ani na hadithi zinavyofundisha. Katika hadithi nyingine inayozungumza suala kama hilo, tutaisoma kipande tu katika Biharul Anwari juzuu ya pili, inasema wa innama qalbul hadathi kal ardhi al khaliya ma ulqiya fiha min shay'in qabilathu, hakika ule moyo wa kijana mdogo, mtoto mdogo anayekulia ni sawasawa na ardhi tupu. Chochote kile kitakachotupwa katika ardhi hii, ardhi itakipokea. Ukipanda mahindi yatakuwa, ukipanda pengine mpunga utakuwa, maharagwe yatakuwa. Kile utakachokipanda ni wewe mkulima uamue, ufuta utamea, mboga mboga zitamea. Kwa hivyo mtoto anapokuwa mdogo ni sawasawa na shamba ambalo likiwekwa mbegu, likapandwa mbegu yoyote au likapandikizwa mche wowote, ardhi ile inaweza kupokea. Ikiwa sawasawa umepanda bangi itastawi, au ukipanda mchicha vile vile utastawi. Sasa inategemea wewe unapanda nini, inategemea mzazi anaandaa nini kwa mtoto, anapandikiza au anapanda nini, lakini chochote atakachokipanda kitamea, kitastawi. Hadithi hii inaonyesha vile vile socialization ina nafasi gani kama wataalamu walivyozungumza. Sasa tukirejea kwa hawa, kuna learning theory ambayo ina nguvu zaidi kuliko theory nyingine kama vile interactionism. Interactionism ni theory, ni nadharia inayoamini kwamba yale maingiliano kuna kushawishiana kitabia, na ni kweli hatuwezi kukataa nadharia hii, lakini nadharia hii Ni pungufu, kwa sababu maingiliano yanapoathiri, kuna kulearn, kuna kusoma, yani kila mmoja anajifunza kwa mwenzake. Kwa hivyo hatukomei katika maingiliano tu, tunakwenda mpaka katika kujifunza kwa baadhi yetu na baadhi. Kwa hivyo kuna wakati nafikia unakwepo katika eneo kama ni chuoni au shule, unaathirika na tabia za wenzako na wenzako wanaathirika na tabia yako. Kwa hivyo katika hali kama hii, learning theory ina nafasi kubwa sana katika masala ya socialization. Sasa katika hawa wataalamu mbalimbali wameelezea wengine namna gani mtoto anaathirika kitabia. Tunafahamu sisi watu kama kina PJ tu walivyozungumza kukua kwa mtoto kiubongo katika stage zake nne, cognitive development theory, kukua kwa ubongo wa binadamu mtoto akaugawa katika hatua nne. Binadamu anakuaje kiakili mpaka anafikia sasa anaweza kuchanganua mawazo mazito. Lakini huyo ni mwanasaikolojia. Kuna wanasosiolojia ambao vile vile kama kina Cooley, Charles Cooley, na yeye vile vile ameelezea namna gani binadamu ana develop behavior na kujitambua ile shakhsia yake, namna gani anaweza kutambua yeye ni nani na awe vipi. Kioo chake huwa ni jamii. Kioo chake huwa ni jamii. Na ameita nadharia yake ni looking glass self. Looking glass self, namna ambavyo binadamu anavyojishape tabia zake kwa kutizama kwamba jamii inamtazama vipi. Kwa hivyo mtoto anaweza kuona kwamba kuvaa nguo fulani unapendeza kwa sababu alipovaa wazazi walimsifia wakasema, hebu muangalie, masha Allah kapendeza, hebu nenda hivi, hebu geuka, masha Allah. Anaamini kwamba kapendeza kweli. Anapoambiwa mzuri anaamini kwamba kweli ni mzuri. Ana develop tabia hiyo, anakuwa katika hali hiyo. Kwa hivyo jamii ndiyo inamwambia wewe ni nani, uwe vipi. Kwa hivyo ikiwa uko rejected na familia yako, rejected vipi? Kwa maana hausifiwi kwa sifa yoyote, haupongezwi kwa lolote lile, kila siku unakemewa, unaonyeshwa kwamba ni mbaya, kwa sababu shuleni hufanyi mazuri yanayotakiwa na wazazi, hufanyi kazi zako za shule, nyumbani hufanyi kazi zako. Kwa hivyo kila siku unakemewa tu na kuonyeshwa kwamba hufai. Ni kweli hutofaa, wanakusindikiza katika tabia hiyo. Kwa hivyo vile wanavyokuona ndivyo utakavyojivalu wewe, kwamba kumbe mimi sifai, kumbe mimi si mtu mzuri. Na ndio maana wataalamu wengine wakasema kwamba ukiwa na mtoto si mwaminifu, mathalan tabia hiyo ya kutokuwa mwaminifu ukitaka kuiondosha, muamini. Muamini. Mtume mahala ambapo umehifadhi fedha zako, usijali mtume, usimuoneshe kwamba humwamini, kwa sababu utamsindikiza katika ile tabia, lakini muoneshe kwamba unamwamini. Ukiwa na mtoto ameonyesha tabia za kibakhili kwa sababu moja au nyingine, nature au nature, lakini unataka sasa wewe kubadilisha zile tabia, nunua zawadi, mpe yeye agaie wenzake. Kwa hivyo utakapoleta zawadi, mpe yeye agaie ili ajifunze, muonyeshe kwamba unamwamini, anaweza kufanya vile. Lakini unapomuonyesha mbakhili, utamsindikiza katika ile sifa. Sasa vile utakavyomvalu, utakavyomuonesha. Kwa hivyo katika nadharia hii ya Charles Cooley anazungumza kuhusu looking glass self, kwa maana ya kwamba vile wanavyokutizama ndivyo unavyodevelop tabia zako, una develop self, ile shakhsia yako inajengeka vile. Kwanza hatua ya kwanza na hatua tatu, imagination. Kabla una imagine, unajenga taswira ya kwamba jamii inakuonaje, unawasilisha jambo, unawasili mbele ya jamii, kisha unajenga picha kwamba jamii baada ya kukuona imetathmini vipi. Jamii ya kwanza ni familia, wazazi na nini na nje. Sasa unajenga imagination kwamba sasa wameshaniona nilivyo present jambo au nilivyotokeza kwao katika sura hii, Wamepokea vipi? Unajenga imagination. Wamesifu, wamepiga makofi, wamepongeza. Kisha mwishowe unajenga picha sasa. Picha gani? Kwamba kitu hichi ni kizuri kwa sababu nimesifiwa. Unaweza ukatekeleza sasa kivitendo. Kwa hivyo kivitendo ni kwamba unapofanya jambo katika jamii lolote lile, mara nyingi unangojea uone jamii ina respond vipi. Ni sawa sawa na paka ambaye ameingiza mkono wake au mguu wake katika sufuria, anachukua nyama. Response yako ni kumpiga, na anajua. Kwa hivyo akikuona tu anakimbia, kwa sababu anajua ile response namna utakavyolipokea hilo jambo. Lakini unapoamua kumrushia paka nyama ale, hawezi kukimbia, atakaa na atakula kwa matumaini na utulivu, kwa sababu anakusoma wewe, una respond vipi, una act vipi, anasoma ile non-verbal communication baina yako na yeye. Kwa hivyo unconsciously mtoto anajifunza, anaangalia namna mzazi anavyorespond, hujaribu kufanya kitu kisha anaangalia mtoto mzazi anakipokea vipi. Ukikemea ana develop tabia ya kwamba si kizuri, ukimwachia ana develop tabia kwamba kinaruhusiwa, hakina neno. Si lazima useme, anasoma kutokana na non-verbal communication. Ukionyesha kawaida, yeye analiona kumbe ni la kawaida. Ukikemea anaona kwamba kumbe si zuri. Sasa ndio hivyo. Kwa hivyo akiapia, anatizama kwanza namna gani mmepokea, na yeye ata develop tabia fulani. Sasa ataona kwamba kumbe hili nzuri au baya. Kwa hivyo ukiacha kukemea utaonyesha ruhusa, ukikemea utakuwa umemzuia kufanya jambo lile. Huu ni mukhtasari tu wa maelezo ya bwana huyu mtaalamu katika masala ya kisosiolojia. Kama tulivyosema, namna ambavyo socialization ina mchango mkubwa sana katika kudevelop behavior. Lakini Piaget yeye anazungumza kisaikolojia vipi ubongo wa binadamu tangu akiwa mtoto unavyokuwa na kutambua mambo. Ndio anaanza sensory motor stage. Zile sensi zake, mikono, macho, masikio, kinywa au ulimi, anajaribu kutikisa miguu, mikono, anajaribu kushika kitu, anagundua kwamba mkono ni sehemu katika yeye. Sasa kutokana na hivyo anakwenda taratibu mpaka anapanda, anafikia stage ya 4 ambayo anaweza kuchambua mawazo mbalimbali na kuyaelewa. Lakini yale mazingira vile vile yana nafasi kubwa katika kumfanya yeye ajitambue namna alivyokuwa na aweze kuendelea. Lakini pia hatuwezi kukataa mchango wa nature, kwa sababu mtoto hafundishwi kunyonya, haelekezwi namna ya kunyonya, bali anapozaliwa huwa kama vile anatafuta chakula, na anapotiliwa kinywani chuchu ya mama yake huendelea na ile shughuli. Hakuna aliyemfundisha shughuli ile, tabia ile ya kunyonya, na huvutika na kile chakula na akapewa maumbile ya kwamba hakinai. Anaweza akakataa vyakula vingine, lakini chakula kile kile kunyonya, lakini hakinai. Mwaka mzima ananyonya tu. Bila shaka maziwa yanabadilika, uzito wake, zile content zake. Maziwa ya kwanza kabisa si sawa sana maziwa baada ya siku kadhaa. Maziwa ya mwezi wa kwanza si sawa sana mwezi wa pili. Maziwa ya mama yake akiwa na mwaka si sawa sawa. Na haya ni maumbile kayaweka Mwenyezi Mungu, si mambo ya sadfa. Lakini mtoto ataendelea tu kunyonya, na ushauri ni kwamba miezi 6 asinywe maji, asile chochote, anywe maziwa tu, kwa sababu yatajenga zile kinga zake zaidi na ule uimara wa afya yake, kwa sababu yana virutubisho vyote. Wewe unahitajia siku ule vyakula vya ngano, ule vyakula vya mchicha, ule sijui vyakula gani, lakini mtoto anavipata vyote kupitia maziwa anayojifunza kunyonya naturally. Bali yule mzazi anayekula vitu ndivyo vinapita katika mwili wake, na mtoto naye anagaiwa vile virutubisho.
lakini vinakuja katika sura ambayo ni product mpya tofauti kabisa. Sasa hatuwezi kuignore mchango wa nature katika masala ya hata ile cognitive development theory, kukua katika nadharia ya Piaget ya kukua kwa ubongo wa mtoto. Kwa hivyo atakuwa kwa kutumia kwanza hisia za viungo vyake, lakini baadaye ataanza mpaka kufikia mahala kuyatambua mawazo mbalimbali, afikie mahala vile vile aweze kutambua kwamba kitu kilichotengenezwa kwa udongo, kama ni mdoli katengenezwa kwa udongo, udongo utabaki kuwa ni udongo tu, na yule mdoli si mdoli, si binadamu halisi au si mnyama halisi, bali ule ni udongo na una sifa ya udongo. Atakwenda mpaka ajue majukumu yake na majukumu ya wenzake. Atatoka katika tabia ambayo wanasema kimaumbile, wallahu aalam, kwamba binadamu ni binafsi, kwa sababu wanasema kwamba anatoka katika stage hajui sisi, anajua mimi tu. Kwa hivyo anataka tension ya watu wote wanaomzunguka iwe kwake tu, akilia wa respond. Na kwa kuwa alipolia mlikuwa mkirespondi, amejifunza namna ya kuwaita nyie muwe na tension na yeye ni kulia. Kwa hivyo anapolia mara nyingine hata kwa uongo tu ana act kwa sababu anataka muwe na tension na yeye, lakini ya kwenu yote myaache, mshughulikie yeye tu. Sasa ana learn kutokana na mazingira anayokulia. Sasa mtoto anafanya imitation ya vile anavyoviona nyumbani na ana pretend, hatimaye ana pretend vile vile yale anayoyaona. Kwa hivyo tusishangae sisi vile vitendo kama tutakavyoona vya michezo ya baba na mama. Baba akawa anakwenda kazini, watoto wanacheza na mama anapika mchanga wake, kisha baba akirudi anapakuliwa ule mchanga kwamba na sahani zipo. Ni kwa sababu ndio maisha wanayoyaona. Wanajifunza kwamba baba lazima awe hivi na mama lazima awe hivi. Sasa hiyo role ya socialization katika kudevelop behavior ni jambo ambalo haliepukiki, liko lina mchango mkubwa sana katika kutengeneza tabia za mtu. Kwa hivyo ujue mtoto maisha yake ya ndoa yatakuwa ni fotokopi, ni nakala ya maisha ya ndoa aliyoyaona kwa wazazi wake. Mtoto ambaye kazaliwa katika nyumba ambayo talaka ni nyingi, baba yake kila siku analeta mke mpya na wake 7, ameshaoa 8, 10, kijana yule atakuwa ni mwepesi kufanya talaka akiwa mtu mzima. Akiwa ni mtoto wa kike atakuwa ni mwepesi kudai talaka na litakuwa ni jambo la kawaida kwake, kwa sababu ya mazingira alokulia. Socialization ina play part kubwa sana. Kwa hivyo tukubali na tufahamu katika kutengeneza mazingira, ndiyo maana pakawepo na amrun bil ma'ruf na nahyun anil munkar, kwamba ni wajibun, tena ghairu muaqqatin ghairu muhaddadin, haina wakati maalumu kama swala, bali wakati wowote ule. Man raa minkum munkaran, atakayeona katika nyinyi jambo lenye kukatalika kisheria, halikubaliwi na sheria, linalokwenda kinyume na fitra ambayo Uislamu ni dinul fitra, alibadilishe, lirejee katika mstari, katika fitra, kwa sababu likienea moja, la pili na la tatu, yakienea, environment ikichafuka, ikiwa polluted, kila kizazi kitakachozaliwa kitakuwa katika mazingira yale. Fala yalidu illa fajiran, hazaliwi illa muovu wa kupindukia, mtu ambaye ni mkafiri, mkanushaji, kwa sababu mazingira atakayoyakuta ni yale yale, yata influence behavior zake. Kwa hivyo amru bil ma'ruf na nahyi anil munkar ni kutengeneza mazingira ili wale wanaoishi wasiathiriwe na yale mazingira mabaya. Mwenyezi Mungu la yuhibbu an tashia alfahisha, hapendi kuenea kwa maovu, pazungumzwe maovu, magazeti yaandike maovu, kwa sababu maovu yakienea, wale wanaozungukwa na maovu watalelewa katika mazingira ya maovu na hatimaye watakuwa waovu. Ndipo tutakapoona vile vile katika hadithi tuliyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipozungumza kuhusu Mwanamke ambaye alimuita ni khadhra'u duman, iyakum wa khadhra'u duman. Hadithi hii ni maarufu, japokuwa Albani ameidhoofisha katika kitabu chake cha Silsilatul Ahadithi Dhaifa, kaidhoofisha, lakini hadithi maarufu, ina mnasaba kidogo, ikiwa sahihi si sahihi, lakini itizame hadithi hii kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi alisema iyakum wa khadhra'u dumani, ole wenu na huyu khadhra'u duman. Manake Mtume alikuwa akianzisha misamiati mipya. Tutaona moja katika elements za culture ni language. Kwa hiyo Mtume alitaka tena ni element kuu na kubwa ni ile lugha. Kwa hivyo utaona katika Qur'ani namna ambavyo pameibulika misamiati mipya, kwa sababu lengo ni kujenga maadili ambayo hayakuwepo, ni kuleta mabadiliko na kuipa misamiati mingine mafhumu zaidi ya ile iliyokuwepo. Mtume sallallahu alaihi wa ali aliposema ole wenu na khadhra'u dumani, khadhra ni kijani kibichi au ni mmea uliostawi vizuri. Aduman ni kinyesi, fadhalati alhayawanat, kama vile kinyesi cha ngamia. Sasa kuna kustawi kwa mmea majani na kuna kinyesi. Kwa hivyo hawakuelewa masahaba kwamba khadhra'u duman ni nani huyu ambaye huku kastawi huku nkinyesi. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa ali, kwani huyo khadhra'u dumani ni nani? Mtume akasema almar'atu alhasna'u fil manbati sui, mwanamke mzuri lakini aliyotoka katika manbati sui, katika chimbuko baya. Kwa hivyo ukivutiwa wewe na mwanamke uzuri wake, lakini hukutizama katoka wapi, hilo ni hatari. Sasa manbat, kuna haja ya mjadala kwamba manbat inathibitisha nature au nature. Kwa wale waliofuatilia vipindi vyetu, inaelezea athari za kimaumbile za wazazi wake katika tabia, kwamba watakuwa vile vile atakuwa ni mbaya kitabia, au athari za kimazingira alokulia na kuishi. Sasa katika kipindi chetu cha leo, ambapo tumeona mpaka leo hii kipindi cha 8, tumo katika utangulizi, hatujaanza kuzungumza tabia moja moja katika tabia mbaya au tabia nzuri na namna Uislamu unavyozizungumza. Lakini matarajio yetu insha Allah ni kuzungumza katika kipindi kijacho juu ya socialization na mchango wake katika tabia. Tutizame baadhi ya sifa ili tujifunze malezi yanaanzia wapi na ushawishi wa malezi kitabia unakuwaje, ili iwe ni msingi wa kuweza kutengeneza jamii zetu kimalezi. Tufahamu kwamba masala ya tabia na maadili kama tulivyosema ndiyo civilization, ndiyo maendeleo. Hakuna eneo katika maeneo ya maisha ya binadamu halihusiani na tabia na maadili mema. Kwa hivyo kuporomoka kwa maadili ni kuporomoka kwa jamii. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma wowote ule hubaki kwa tabia zake. Ikiwa utaporomoka kimaadili, basi na umma ule utatoweka, hautotajwa tena. Kama ni empire itakolapse, itaanguka. Na katika hadithi maarufu ya Imam Sadiq anasema albirru wa husnul khuluqi yuammirani diyara wa yazidani fil a'mari, kwamba kufanya wema na tabia njema, yuammirani diyara, viwili hivyo vinajenga miji, vinajenga taifa, vinaleta civilization, vinaleta empire ya watu na vinaongeza umri. Kuongeza umri kunahitajia mjadala, na vile vile kujenga miji kunahitajia mjadala, kwa maana ya kwamba maendeleo hayawezi kupatikana nje ya maadili na tabia njema, kama ambavyo kutokuwa na maadili vile vile kuna athiri maisha ya binadamu na pengine umri wake, pengine kusababisha kifo cha binadamu. Hii ni maana ya hadithi. Tutakomea hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima Yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyu tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.